Karibu sana mwanafamilia, niweze kukujuza yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini kusihi tu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimekujuza, ni jambo ambalo ni la msingi pia. Nadhani wengi tunafahamu kama Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, wawili hawa ni wanandoa, japokuwa hapo awali hawakuweza kuweka public, ilikuwa kama siri hivi, lakini baadaye tuliweza kufahamu kama wawili hawa ni wanandoa kwa sababu picha kadhaa pamoja na video ziliweza kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii zikiwa zinamuonyesha Diamond Platnumz akimwoa bibi Zuhura. Kwa hiyo wawili hawa hivi sasa ni mke na mume rasmi kabisa, wanatambulika kiserikali na kidini pia kwamba Nasibu Abdul pamoja na Zuhura ni mke na mume. Na chini chini zinasema kwamba Zuchu bwana ni mjamzito na kibendi ana mimba ya Diamond Platnumz, na mtoto ambaye ameweza kumbeba mle tumboni bwana ni mtoto wa kiume. Ndivyo ambavyo Baba Levo ameweza kutuweka wazi kutujulisha hizo habari kwamba Zuchu kweli ni mjamzito na mtoto ambaye yupo tumboni mle bwana, Zuchu anatarajia kujifungua mtoto wa kiume siku za hivi karibuni. Na Zuchu bwana aliweza kupambania sana yale mahusiano mpaka pale ambapo yameweza kufikia. Ni mtu ambaye alikuwa anapingwa vikali sana kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, anaambiwa ni mtu ambaye hafai, anaitwa majina ajabu ajabu kama vile king'ang'a, ni mtu ambaye anang'ang'ania, king'ang'aniza, anang'ang'ania sehemu ambayo hapendi Diamond Platnumz, hampendi, lakini Zuchu tu anajing'ang'aniza. Lakini mbaya zaidi, ndugu wa karibu wa Diamond Platnumz ndio watu ambao walikuwa mstari wa mbele kabisa kuhakikisha basi yale mahusiano hayadumu. Mama Dangote alikuwa ni mtu ambaye yupo mstari wa mbele kabisa kuhakikisha basi kijana wake Diamond Platnumz hawe kwenye mahusiano na bibi Zuhura, japokuwa aliweza kushindwa kwa sababu wawili hawa wanapendana. Bwana Mama Dangote alikuwa ni mtu ambaye anamuona Zuchu kama mtu ambaye hafai kabisa, hana hadhi, anamuona kama takataka, kama uchafu hivi. Ilikuwa inafika hatua anamtamkia kauli ambayo sio nzuri sana huyu bibi Zuhura, za kumdisappoint, za kufanya give up, za kukata tamaa, lakini Zuchu bwana hakuweza ku give up hata siku moja, kama alikuwa anakutana na vigingi vingi, kukatisha tamaa. Kuna time alikuwa anaitwa pengine ni mtu ambaye ni king'ang'anizi, hana sura nzuri, hana shape, shape lake ni flat, hawezi kuwa na Diamond Platnumz, hana hadhi ya kuwa na Diamond Platnumz. Lakini Zuchu licha ya hayo yote bwana hakuweza ku give up, aliweza kujiamini na kuamini ipo siku basi atakuwa na Diamond Platnumz, na hatimaye basi uvumilivu wake, ustahimilivu wake, subira yake ikaweza kumlipa. Siku zote wanasemaga uvumilivu, mvumilivu hula mbivu, na subira bwana yavuta heri. Ndicho ambacho kimeweza kumtokea bibi Zuhura. Ameweza kuvumilia vyote hivyo na hatimaye basi ameweza kuolewa na Diamond Platnumz kwa ndoa kabisa, jambo ambalo sio rahisi, jambo ambalo watu wengi wameweza kumpongeza kwa sababu kuweza kuolewa na Diamond Platnumz halikuwa jambo jepesi sana, kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa na wanawake wengi sana kipindi cha nyuma, lakini hawa wanawake wote licha kwamba walikuwa na uzuri, wana mashepu, lakini Diamond Platnumz hakuwahi kuwaoa hata siku moja, lakini ameweza kumwoa bibi Zuhura for the first time kabisa, jambo ambalo watu wengi wameweza kumpongeza Zuchu, lakini pia Diamond Platnumz kwa maamuzi hayo ya busara ambayo ameweza kuyafanya kiungwana kabisa kuweza kumwoa bibi Zuhura ni jambo ambalo watu wengi sana limeweza kuwafurahisha, kwa sababu wengi hawakutegemea kitu kama kile. Lakini pia Mama Dangote ameweza kufunguka na kusema kwamba ile ndoa hakuwahi kuitaka kabisa, ndio maana alikuwa hataki kabisa Diamond Platnumz awe kwenye mahusiano na bibi Zuhura, alikuwa anamuona kama hafai hivi, kama takataka, kama uchafu, lakini hatimaye Diamond Platnumz akaweza kumuoa bibi Zuhura. Na Mama Dangote ameweza kusema kwamba anaomba radhi kwa vile ambavyo alikuwa mnamchukulia Zuchu ni mtu ambaye hafai. Alivyoweza kuolewa na Diamond Platnumz ameweza kumuona kama ni mwanamke ambaye anafaa. Amekuwa akimjali sana Diamond Platnumz, akimkea, akimheshimu, lakini pia hata watoto wale wa Diamond Platnumz kipindi wakija pale nyumbani, kina Princess Tiffah, kina Nila, kina Dela, anakuwa nao karibu, anawawagesha sometimes, anaenjoy nao. Ni dhahiri kabisa ni mwanamke ambaye anafaa kabisa, sivyo ambavyo alikuwa anamfikiria hapo awali. Na tuliona vile ambavyo hata kwenye happy birthday ile Julai 7 ya happy birthday ya Mama Dangote, huyu bibi Zuhura alikuwa naye, walikuwa wote pale, wakalishana keki, wakakumbatiana. Dhahiri kabisa wawili hawa ule mkanganyiko ule kule kuvutana kwa hapo awali ambako walikuwa nako, basi ule mvutano umeweza kufanyaje, umeweza kutoka kabisa. Wawili hawa wanapendana kwa sababu Mama Dangote hana namna yoyote ya kufanya, kwa sababu ashakuwa mkwe wake sasa huyu Zuhura. Kwa hiyo inabidi tu ampende kwa vyovyote vile bwana, mambo ndivyo alivyo. Kumbe bwana, hata Mama Dangote hakuwa tayari kabisa kwenye ile ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na Zuhura kuweza kufanyika. Ndio maana Diamond Platnumz aliweza kuweka wazi kwamba ile ndoa aliweza kufunga bila kumtaarifu mama yake, kwa sababu alikuwa anafahamu kabisa mama yake angepinga ile ndoa kwamba mwanangu, sitaki huyo mwanamke uweze kumuoa. Lakini Diamond Platnumz alifanya maamuzi ya kiume na kuweza kumuoa huyo mwanamke wake ambaye anampenda kisirisiri, na baadaye akaweza kumsurprise mama yake na kumwambia kwamba mama yangu, huyu ndiye mke wake, nimeweza kumuoa halali kabisa na mashehe wameweza kutufungisha ndoa. Ndivyo ambavyo mambo yaliweza kuwa bwana. Mambo ndivyo alivyo. Na maoni gani juu ya hili? Make sure drop comment yako chini ya video hili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikukumbushe tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi Taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nimeweza kukujuza, ni jambo ambalo la msingi sana. Una maoni gani juu ya hicho ambacho nimeweza kukujuza kwamba kuhusu Mama Dangote kuweza kutoitaka ile ndoa hapo awali, japokuwa hivi sasa anaweza kufurahia na ile ndoa? Vipo na maoni gani juu ya hili? Make sure drop comment yako ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Bwana, mambo yalivyo mpaka hapo, mimi sina la ziada, nikutakie wakati mwema, tukutane next time na kwa heri, bye bye.